Familia moja katika eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya, inaomba msaada ili kumrejesha binti yao ambaye kwa sasa amefungwa jela nchini Saudi Arabia. Kwa mujibu wa familia hiyo, Christabel Atieno alisafiri kwenda Saudi Arabia mwaka 2022 kufuata riziki ambako alipewa kazi kama msimamizi wa nyumba, na kazi iliendelea sawa mpaka mwaka 2024 ambapo mambo yalibadilika na kumsababishia kufungwa jela. Rael Makona na mengi zaidi.
Familia moja katika eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya wako katika hali ya huzuni. Hivi ni baada ya binti wao wa pekee Christabel Atieno ambaye alisafiri mwaka wa 2022 kwenda Saudi Arabia kufanya kazi ya usimamizi wa nyumba na hivi majuzi kuripotiwa kuingia matatani.
Bosi wake alianza uzushi na yeye.
Mamake Christabel Atieno, Eunice Acheng, amesema kuwa Atieno aliondoka kufuata maisha bora na kusaidia familia yake, lakini mwaka wa 2024 hali yake ilibadilika ghafla.
Bosi wake alianza uzushi na yeye akamnyang'anya kila kitu. Akanipigia mimi kama mzazi kuniambia kwamba mama, nataka kurudi, lakini boss ameninyang'anya kila kitu yangu hadi passport hadi ID yangu, hakuna vile nitarudi. Nikamwambia wacha niongee na huyo boss. Boss hakunipea ruhusa ya kuongea na yeye. Instead communication mimi na mtoto ilikuja ikaishia. Baada ya mwezi moja ndio mtoto ananipigia ananiambia, mama, najua ushanitafuta kwa simu haujai nipata.
Mamake Atieno ameongeza kuwa hali ya Christabel ilianza kubadilika baada ya mwajiri wake kuanza kumtesa na mambo yakazidi kuwa mabaya na baadaye kufungwa katika kituo cha polisi cha Almalasi chini ya mazingira yasiyoeleweka.
Amepelekwa Almalaz Police Station. Sasa mimi ninaomba tu, ninaomba tafadhali munisaidie mtoto wangu aweze kurudi nchini Kenya. Mtoto wangu ameshakaa nje kwa muda mrefu na yeye ndiyo tegemeo langu.
Familia ya Atieno sasa ina wasiwasi kuhusu hali yake ya kiafya na usalama na inatoa wito kwa Wakenya wenye moyo wa huruma na ubalozi wa Kenya nchini Saudi Arabia kuingia kati ili kusaidia kupata kuachiliwa na kurejeshwa nyumbani salama. Wamesisitiza kuwa Atieno ndiye binti wa pekee na kutoweka kwake kumeathiri familia kwa kiwango kikubwa. Rael Makona, Runinga ya KU.